Ndio, sawa, nishashuka.
Sawa sawa. Hivi Chalia ambaye amezaliwa mjukuu wako anaitwa nani?
Anaitwa Celeb.
Celebrity huyo. Anaitwa Celeb. Jina katoa nani?
Mamake.
Ah, okay. Sawa sawa. Na mimi nikajua labda jina atampa nafasi babu atoe.
Hapana.
Mtoto wa kwanza.
Yule ni mtoto wake bana.
Okay.
Kwa hiyo maamuzi yake.
Sawa sawa. Kumekuwepo na taarifa za vuta ni kuvute tangu mwanzo, watu wanabishana, ana kibendi, wengine ana kibendi, ana kibendi, ana kibendi. Kwa nini mlificha?
Mlificha? Mimi na nani?
Yani na wewe na Karen kuhusiana
Mimi sikuficha. Labda useme kwa nini alificha?
Alificha, okay.
Sasa ni swali zuri sana ile ukimuuliza yeye.
Okay. Sawa sawa. Ila
Lakini naona siku hizi watu wengi wanafanya hivyo. Watu wengi sana, especially watu ambao kwenye limelight, watu wanaojulikana wanafanya hivyo.
Sawa sawa.
Nimeona hata pia Vanessa hakusema. Tulishangaa tu amebarikiwa amepata mtoto. Niliona pia Wolper hakusema. Tulishangaa tu amebarikiwa amepata mtoto ndio akasema. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo vijana wa siku hizi wanafanya fanya sana.
Okay. Wanasema kwamba zile picha ambazo zinamuonyesha Malkia Karen akiwa na tumbo ile wazi, yani kibendi kile. Nikasoma comment watu wanasema hivi, kapteni amepitisha hii.
Kupitisha kuonesha ujauzito wake. Ile sio kitu ya kuuliza kupitisha au kutokupitisha. Kama yeye mwenyewe ameona ni vizuri watu waone alivyokuwa kipindi chake cha ujauzito, basi ili mradi atukani mtu, haina ubaya.
Sawa sawa.
Haina ubaya kabisa. Kama ukiniuliza naipitisha, naipitisha.
Okay.
Lakini sio kwamba alikuja kwangu kuomba ruhusa. Ila nakwambia kama angekuja kuomba ruhusa, ningeipitisha. Nikamwambia sawa, waonyeshe watu.
Sawa sawa. Taarifa zinasema kwamba amevalishwa pete na mchumba wake, yani baba mzazi mwenzake.
Kweli? Nilikuwa sijasikia hiyo.
Kumbe bado.
Bado sijasikia hiyo.
Posa haijaja nyumbani?
Mimi kwanza hata sipokei. Sishasema sipokei. Labda tutamuuliza mama yake kama kapokea posa.
Kama kapokea. Sawa sawa. Na lakini ni mtu ambaye ameshajitambulisha nyumbani rasmi.
Unajua kwa sababu nilifanya mazungumzo na Karen akasema nijaribu ku reserve comment kuhusiana na yeye na mwenza wake, kwa sababu nafikiri ana surprise ataka kuja kuifanya.
Okay.
Kwa hivyo basi na mimi nikasema acha niheshimu tu vile alivyonitaka nifanye. Na kwa sababu hiyo basi nikawa nasema nikachukua uamuzi kwamba nita reserve comment kuhusiana na uhusiano wake yeye na mwenzake. Lakini kuhusu mtoto, kuhusu mjukuu, Babu G, niko tayari kuzungumzia mjukuu.
Sawa sawa. Na taarifa za yeye kujifungua ulizipata ukiwa wapi?
Nilizipata nikiwa nyumbani Kijitonyama. Nilipata nikiwa nyumbani Kijitonyama, kuna mdogo wangu alinipigia, anaitwa Wilbert Sianga, akaniambia bana, Mungu amebariki kwamba mtoto amepatikana, mjukuu amepatikana, umekuwa babu. Nikamwambia safi. Alafu nikapata simu tena kutoka kwa mama yake na Karen. Akaniambia bana, niko hospitali, mjukuu amesha yuko salama freshi. Na baadaye kabisa wakati nakaribia kutoka kuja kwa majukumu ya kazi, Karen naye akapata nguvu akanipigia. Akaniambia bana, umekuwa babu, uje hospitali kumshika mtoto. Basi nilipotoka kwenye kipindi usiku ndio nikaenda pale hospitali.
Sawa sawa. Wanasema ni baba mtoto ni msanii wa Bongo Flava.
Kama nilivyokuambia mwanzoni, aliniambia ni kidogo ni reserve comment kuhusu mahusiano yake. Kwa hiyo nitaendelea ku reserve comment kuhusu mahusiano yake.
Mwanzo ulisema kwamba ungependa mtu ambaye awe na Karen awe mtu ambaye ana michuzi mingi, awe ana uwezo,
Awe ana uwezo, uwezo wa kimawazo, uwezo wa kushirikiana naye kwenye kazi zake, uwezo wa kumtunza, umeona bwana.
awe mtu mzima.
Awe na umri uliompita Karen, umri wa kumpita Karen ndio atamuelewa kidogo, sio rika lake.
Okay.
Hiyo ni wish ya kwangu, kama wish ya mzazi yote kwa mtoto wake. Mzazi mwingine anasema nataka mtoto wangu awe rubani, mwingine awe, lakini inapofikia sasa wakati wa career, mtoto naye ana nafasi yake na uhuru wake wa kuchagua, huwezi kumzuia.
Kuchagua. Vipi
Vyovyote itakavyotokea, huna budi kama mzazi kumkubali na kusupport.
kulikubali? Vipi amekaa kwenye vigezo vyako?
Nani sasa?
Karen, yani mkwe sasa.
Tunarudi pale pale kwamba nimechagua ku reserve comment kuhusiana na chochote cha mahusiano ya Karen na mwenzie.
Sawa sawa.
Mtoto na mjukuu, yani Karen na Celeb, nitazungumza.
Sawa sawa. Na